Wakuzuie, wasikuzuie, utafanikiwa katika jina la Yesu. Vita kwenye hiyo biashara itaondoka, watake wasitake, kwa hiari ama kwa lazima, hiyo vita itatoka hapo, na hiyo biashara itainuka tena, na hiyo kazi itainuka, na hayo madini, mgodi wako utatoa madini tena, utastawi. Mungu aliwaruzuku wana wa Israeli jangwani, nami nakutabiria Mungu akupe ruzuku, akupe ruzuku, akuruzuku, akuruzuku, akuruzuku kwenye hiyo shida. Mungu akupe ruzuku kwenye hayo mapito. Mungu akupe ruzuku kwenye huo msiba wako. Mungu akupe ruzuku. Aliwaruzuku wa Israeli wakiwa jangwani, akawaruzuku. Nami nakutangaza Mungu akupe ruzuku yako. Nani anaona mabadiliko? Nani anaona mabadiliko? Nani anaona mabadiliko? Nani anaona? Kwa hiyo tutafanya saa hizi tume mara 7, tutakuja na mafuta, tutachovya mara ya kwanza, alafu utasema nitamiliki, nitatawala, nitastawi. Yaani unajikiria. Kichwa cha somo inasema kubadilishwa kutoka utu wako wa ndani na kufanywa kuwa mtu mwingine. Kubadilishwa kutoka utu wako wa ndani na kufanywa kuwa mtu mwingine. Kubadilishwa kutoka utu wako wa ndani na kufanywa kuwa mtu mwingine. Kubadilishwa. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya. Huwezi kuwa na afya kama haujafanikiwa. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya. Kumbe mafanikio yamebeba afya. Unapata picha? Mafanikio yamebeba nini? Kufanikiwa katika mambo yote kuna kuletea afya. Hapa anasema kama roho yako ifanikiwavyo, kama kuna mafanikio ya rohoni, pia kuna uharibifu wa rohoni. Yaani mtu anaweza akakuharibu rohoni alafu nje ukachakaa. Ama mtu anaweza akaharibu kazi yako rohoni, akaharibu biashara yako rohoni, akaharibu miradi yako rohoni, na ukakosa mafanikio ya rohoni na ya mwilini, kwa sababu kuna mtu amekuharibu rohoni. Na watu wanaojua nguvu ya rohoni huanza na watu rohoni ili kuwaharibu. Mara nyingi huwa anasema ukiona chuki na unachukiwa, usiwe na wasiwasi, rudi rohoni. Chuki hiyo ilianza rohoni, ilitengenezwa rohoni, ikapelekwa kwenye mwili. Sasa ukichukiwa usiwe na shida, maana yake ni swala la kiroho. Na wewe ingia rohoni, hiyo chuki kuna siku itageuka kuwa mema. Kwa sababu anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Kumbuka, mambo yako ya biashara au ya kazi ama ya ndoa yanapoharibika, roho yako husahau kufanikiwa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho wameshaharibu system yako ya maendeleo. Kwa hiyo yale mafanikio yako kwenye mambo yako hayapo. Kwa hiyo Wale wanaojua nguvu ya rohoni wanaanza tena, wanakuwa na maneno chap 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 chap. Kwa hiyo chochote kikitokea, we sema wameniweza. Usilalamike. Oh, naonewa. Unaonewa na nani? Ukuingia we rohoni. We sema asante Mungu maana wameniweza. Alafu anza tena. Biblia inasema hapo watakapokuangusha, hapo watakapokuangusha. Kila nikihubiri nikisema hapo watakapokuangusha, mtasema kuna kuinuka tena. Hapo watakapokuangusha, hapo watakapokuangusha, yaani ukianguka chini po, unasema nainuka. Jikumute mwanangu, songa mbele. Jikumute, jikumute, songa mbele. Wamekuangusha, sema nainuka. Sikubadilishwa na kufanywa kuwa mtu mwingine. Sema nainuka tena, japokuwa ni kwa maumivu. Mheshimiwa, japokuwa ili nipate zile nyota ni rahisi baba? Sio rahisi. Rahisi. Ayubu anasema, Ayubu 22, 27, 28, 29, anasema neno la ajabu. Ayubu, naomba tu nisikilize kidogo. Anasema Ayubu 22 mstari wa 27, 28, 29. Utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Yaani wewe, kuna pointi inasema nguvu ya kubadilika inaanza kwa mtu mwenyewe. Nguvu ya kubadilika inaanza kwa mtu mwenyewe. Yaani mabadiliko yako yanaanzia kwako mwenyewe. Sasa anasema muomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaangaza njia zako. Nawe utakusudia neno. Yaani unakusudia nini? Wewe unakusudia nini? Mimi nakusudia kubadilishwa na kufanywa kuwa mtu mkubwa, kuwa mtu mkubwa, kuwa mtu mkubwa, kuwa mtu mkubwa. Na jambo langu la kwanza kabisa, hii nataka kila mtu aijue. Sitaki umaskini unadhalilisha. Roho ya umaskini sitaki, inadhalilisha. Na moja ya ombi ninalomwomba Mungu, sikia, hakuna heshima kama we ni maskini, hata kama ni muombaji, hata kama unanena kwa lugha, hata kama unaomba masaa 50, kama huna hela, una heshima. Nawe ukusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangaza njia zako. 29. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Hapo watakapokuangusha utasema wewe, sio mimi, utasema wewe kwamba ni kweli naishi kwenye maskini, ni kweli mimi ni mgonjwa, lakini nasimama tena. Kuna mtu yuko hapa hapa, mapepo yanasema hautabadilishwa, hautabadilishwa. Hapa hapa, sio huyo, sio huyo, huyo mtu nyuma yake kama anataka kupigwa, Kama mtu anataka kumshambulia, kama mtu anamshambulia, kama kuna mtu anamshambulia, na kemea hiyo roho, na kemea, toka. Nendeni kwa huyo aliyewatuma, muende kwa huyo aliyewatuma, na warudisha kwa huyo aliyewatuma, mkamnyonge. Najua saa nyingine hayo tuende wapi? Si kuna mtu amemtuma, waende wakamnyonge huyo akufe. Na roho yoyote uliotumiwa wewe, tunairudisha kwa aliyetuma. Mabaya yote uliotamkiwa tunamrudishia aliyekutumia. Mabaya yote tunawavalisha wao, tunawavalisha. Mtu akikwambia hautafanikiwa, yakampate yeye. Yaani mtumishi, ulisema Alhamisi, ngoja nikumbuke, Isaya 7:7 anasema maneno yao, kwanza tuelewane, maneno yana miguu, yanasimamaga, na huwa wakiyatamka yanatokeaga. Sasa Isaya akasema, kwa sababu ninyi mnaninenea mabaya, maneno yenu hayatakuwa, kwanza hayatakuwa, jambo la pili hayatasimama. Sema kila neno lililo baya lililosimama kwenye maisha yangu, enda, enda, enda. Sijui kama kuna kitu mnaona. Enda, iachie kama farasi aliyefunguliwa aende. Aya, sasa nimeokoka saa hii, sina njaa tena, nimepata hela. Ngoja naweka. Saa hii Mungu kanitajirisha sana. Mnaniona? Mimi sijaongea kitu, tunahubiri. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Kwa hiyo wewe ambaye uko kwenye shida utajiambia nitainuka. Sema nitainuka, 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 nitainuka kwa jina la Yesu, nitainuka kwa jina la Yesu, nitainuka, nitainuka, nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena. Maneno haya yakupate, yakupate. Sikia, kama unaweza chongewa, msilete tena biri. Mimi sijamaliza kwanza, subirini kidogo. Kama wanaweza kukuchongea ukafukuzwa kazi, kama wanaweza kukunenea mabaya, mabaya yale yakakupata, kama yale maneno yao yakakupata wewe, kwa nini mema yasikupate wewe? Kama habari mbaya ya kwako inaweza sambaa, kwa nini habari njema ya kwako isisambae? Kama wanaweza kufunga biashara yako ukafilisika, kwa nini usitajirike tena? Kama wanaweza sema wewe utakufa, kwa nini usiwe mzima tena? Maneno yao hayatakuwa wala hayatasimama, bali neno la Mungu litasimama. Chochote cha adui Kitatikiswa na kusagika sagika katika jina la Yesu Kristo. Chochote cha adui kitatikiswa na kusagika sagika, hata kama imejengwa, hata kama imewekwa sana, lakini kitatikisika. Ila wewe hautatikisika, maana msingi uliojengwa kwenye ufalme wa Mungu hautaweza kutikisika. Kila kitu ambacho hakitokani na Mungu kiondoke kwenye maisha yako. Sema kiondoke. Sema kiondoke. Sema kiondoke. Sema naondoa giza kwenye boma yangu. Sikia, namuona mtu eti mapepo yanasema hatutamwacha abadilike. Eti hatabadilika. Eti hatabadilika. Eti hatabadilika. Naona kuna watu wanabadilishwa. Wakati naongea hivyo, naona kuna watu wanabadilishwa. Kuna watu wanabadilishwa. Kuna watu wanabadilishwa. Kuna watu, kuna watu, kuna watu. Kuna watu imani yao imekuwa. Kuna watu imani yao imekuwa. Kuna watu imani yao imekuwa. Wanabadilishwa. Wa kwanza huyo anabadilishwa. Naona Roho Mtakatifu anapita, operation inapita. Huyo hapa anabadilishwa. Bado kuna dada mmoja maisha yake ni mabaya. Roho Mtakatifu ananiambia nambadilisha. Tena ni wewe ukabadilishwe. Ukabadilishwe tangu leo, ukawe mtu mwingine, ukawe tajiri mkubwa, ukawe tajiri mkubwa, ukawe tajiri mkubwa. Wakati nahubiri ninaona watu wanainuka. Nikaona watu wanainuka rohoni, wanainuka, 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 wanastawi. Na wanainuka, wanastawi, wanainuka, wanastawi. Huyo hapo, huyo hapo. Namuona mtu anastuka, anastawi, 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 anastawi. Alafu wakati nafundisha kuna mtu ndani yake alitaka kuruka juu, alitaka kuruka juu, lakini kuna kitu kikamzuia, kuna kitu kikamzuia. Hiyo ni kifuniko cha kichawi, hiyo ni kifuniko cha kichawi. Ninakutoa kwenye hiyo shimo, ninakutoa kwenye hiyo shimo. Nasema njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Ehe, kuna mtu mwingine mkono wake ni mzito, ni mzito. Hiyo ni shida ya uchumi, kwamba hatabadilika kiuchumi, kwamba hatabadilika kiuchumi. Mkono wake ni mzito, mkono wake ni mzito. Na haya, pisheni huyo, mpeni njia tu. Anasaidiwa, anasaidiwa. Naona fedha nyingi inapelekwa kwenye mikono ya mtu, lakini mapepo yanasema kwa nini apokei fedha? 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 Kwa nini apokee fedha? Kwa nini apokee fedha? Kwa nini apokee fedha? Naona mtu analetewa fedha nyingi. Naona mtu analetewa fedha nyingi ya mtaji. Naona mtu analetewa fedha nyingi ya mtaji, lakini kuna roho inasema kwa nini abadilike? Kwa nini abadilike? Kuna mtu fedha yake imezuiwa miaka. Kuna mtu fedha yake imezuiwa miaka na anateseka miaka na miaka, miaka na miaka. Roho ananiambia saa imefika ya kurejeshea fedha yake, ya kurejeshea miaka iliyoliwa na nzige na parare na madomado kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bado, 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 bado. Kuna mtu namuona, mtu amemwahidi, mtu amemwahidi, mtu amemwahidi hela, mtu amemwahidi hela nyingi. Yule mtu amezuiwa na karibu afe huyo mtu kwa ajali, kwa ajali. Kwa nini? Ile mizimu, ile roho inayokuzuia usibadilishwe kuwa mfanyabiashara mkubwa ilihamia kwa yule mtu, inataka imuue ili wewe usipate, ili wewe usipate, ili wewe usipate. Ninaenda kwa huyo mtu aliyepata ajali kwa ajili yako, ninamfungua apone sasa, na wewe nakufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bado. Bado. Nasikia kabisa. Nasikia kabisa. Nasikia kabisa mizimu. Kuna mtu amewekewa kitu kwenye boma ya kwao. Boma ya kwao. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano ndio alikuwa analengwa kwa sababu amebeba hatima kubwa. Mtoto wa tano amebeba hatima kubwa, amebeba hatima kubwa, amebeba mabadiliko makubwa, amebeba hatima kubwa, amebeba ndoto ya familia, amebeba hatima ya familia, amebeba malengo ya familia. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu ubadilishwe. Ninaona nyota imepita hivi, imetoka hivi. Pale, pale, eti wanasema hata kuwa na nyota ya mabadiliko. Eti wanasema hata kuwa na nyota ya mabadiliko. Haya, haya, pokea nyota ya utajiri. Pokea nyota yako ya utajiri. Pokea nyota yako ya utajiri. Pokea nyota yako ya mabadiliko. Pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naona nyota ya mtu imeondolewa kwa sababu imebeba nguvu ya mabadiliko, nguvu ya uchumi, nguvu ya uchumi, nguvu ya uchumi, nguvu ya uchumi, nguvu ya uchumi. Na kuna mtu anapata fedha haina kazi kwake, haina kazi kwake. Wamechukua nyota yako, wamechukua nyota yako iliyobeba kusudi la mabadiliko kwenye familia. Haya, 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 haya. Watu wako watu kama 25, 25, 25, 25 wenye vita kubwa, wenye vita kubwa, wenye vita kubwa, wenye vita kubwa. Haya, njoo, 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 funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo nyota ya utajiri iliyozikwa, iliyobadilishwa, nyota iliyobadilishwa, nyota iliyobadilishwa, akapewa mtu mwingine. Ngoja, kaa chini, kaa, kaa kwa jina la Yesu. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Sikia, kulikuwepo na wenye ukoma wanne, walikuwepo watu wanne. Nyosha mikono yako huko mbele, sema wabadilishwe, wafunguliwe. Mara ya kwanza wafunguliwe, mara ya pili funguka, funguka. Shangilie Yesu. Njooni nyinyi wote, njoo hapa mbele, njooni. Ninakufungua, ninakubadilisha, ninakubadilisha. Ulikuwa na shida gani? Uchumi. Ulikuwa na shida gani? Uchumi. Leo ni siku yako, Mungu anakubadilisha. Wale watu wote waliokukimbia, wateja wako wote waliokukimbia wanarudi. Out. Out. Na wewe ulikuwa na shida gani?
Hela yangu ilibeba. Hela yangu ilipotea.
Anasema hela zake, hela zake, huyu hela zake zimechukuliwa. Ninairudisha hela zako kwa namna usioijua kwa jina la Yesu. Huyo aliyeiba hela zako na uchumi wako na nyota yako ya utajiri, njoo pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ehe, na wewe usiku unahesabu hela. Huyu anahesabu hela na asubuhi anakuta ana hela kabisa. Ninaingia kwenye ulimwengu wa roho, naita hiyo hela yako nyingi, naita hiyo hela yako na kutoa mahali unayokutumikisha nyota yako. Hiyo hela naita njoo, walioiba nyota yako kwa jina la Yesu. Wewe mikono, huyu mikono yake imefungwa. Haya, waliofungwa mikono kama huyo, ndio shika mikono, ndio Kuna nguvu inapita. Ya wa kwanza, jinsi anafunguliwa huyo uchumi wake. Wewe pokea, kamata huyo, kamata huyo, funguka huyo. Chini mahaba umekamata uchumi wake. Achia, achia. Mtu kama huyo anayeteseka kwenye mikono yake, funguka, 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 out. Na wewe huyo anachanjwa usiku mikono na miguu. Goja, shika, shika. Ehe. Ndivyo ambavyo uchumi wako unakukimbia, ndivyo ambavyo uchumi wako unakimbia. Kuna watu walichanja wakachukua ile damu yako wakaniweka, wakasema hautafanikiwa, wakaisemea damu yako hautafanikiwa, maana damu ina tabia ya kunena. Kila aliyechanjwa usiku akiwa amelala, yuko wapi huyo? Afunguliwe kama huyo anapofunguliwa. Kama hata huyo huyo aliyeingizwa kwenye agano, kimbia, out, kimbia haraka, kamata huyo kwa jina la Yesu, funguka. Na wewe ukipata kazi hufanikiwi. Wangapi? Roho inayokutesa. Ninasafiri kwenye ulimwengu wa roho. Wanaopata kazi na kufukuzwa kazini, ndio unapata kazi unafukuzwa, kama huyo anavyofunguliwa. Imetosha kuteseka, imetosha kuteseka. Naita nafsi yako, naita nafsi yako, naita nafsi yako, naita kibali chako, naita kibali chako, naita kibali chako. Na huyo ambaye amefungwa kama huyo, njoo. Roho ya kupata kazi na kusimamishwa, roho ya kupata kazi na kufukuzwa, out. Sikia, ukiona unapata kazi na unafukuzwa, ni kwa sababu ukiwa na ndoto kubwa na ndoto yako ikianza kuonekana, wanainuka wauaji wa ndoto yako. Kwa hiyo wanachofanya ni kukutoa kwenye kazi kwanza. Wakikutoa kwenye kazi kwanza, wanaamini kile unachokifanya haitafanikiwa. Lakini nataka nikuambie, Mungu alagi ugali. Kuna msemo Waswahili wanasema, ukimpiga chura teke, kila atakaye kukanyaga na kukusukuma uende ufanikiwe, uende ufanikiwe, uende ufanikiwe. Hunipi hiyo nyota? Kuja wewe, ulikuwa na shida gani? Ninafungua akili yako na ukaelewe tangu leo kwenye masomo yako kwa jina la Yesu. Mlete huyu. Wanasema huyu nyota hatutaipata. Sasa sikia, watu ambao na wao wana kifungo kama cha huyu dada, na mapepo yanasema hii nyota haitapatikana. Napitisha operation, napitisha operation, napitisha operation. Kila mwenye nyota ambaye imekamatwa, kila mwenye nyota ambaye imekamatwa, kila mwenye nyota ambaye imekamatwa, kila mwenye nyota aliyekamatwa, na wanasema ni kubwa hiyo nyota, hawataipata, hatutarudisha. Eti wanasema hatutarudisha. Hautoi? Anasema nyota yake ni jembe langu. Nyota ni jembe. Sikia. Eti inamfanyia kazi. Nyota zinazotumiwa kama huyu, operation inapita. Hapa ni wako wengi. Tena hapa ni watu wakubwa wenye ndoto kubwa. Hapa wako wengi. Hapa wako wengi. Hapa kwenye ile eneo wako wengi. Hapa kwenye ile eneo wako wengi.
Hapa kwenye hii eneo wako wengi. Naita hiyo nyota wanaosema ni jembe letu, hiyo nyota, hiyo nyota inayotumiwa, hiyo nyota inayotumiwa kwa jina la Yesu. Naita hiyo nyota, njoo, naikomboa kwa damu ya Yesu, naikomboa kwa damu ya Yesu, naikomboa kwa damu ya Yesu, naikomboa kwa damu ya Yesu. Haya njoo, haya njoo. Naita hiyo nyota. Inua mikono yako huko mbele. Sikia. Kila mtu mwenye nyota kubwa na imekamatwa kwenye ngazi ya kifalme, nyota kubwa iliyokamatwa kwenye ngazi ya kifalme, nyota kubwa inayotumiwa na watu wakubwa. Huyu ana nyota kubwa, huyu ana nyota kubwa, huyu ni ana nyota kubwa, lakini ni kafara. Ana roho ya kafara imeachiliwa, roho ya kafara, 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 kafara. Nyota yake imeshikiliwa kwa kafara ya damu, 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 kafara ya damu. Nyota yake imeshikiliwa kwa kafara ya damu. Nyota yake imeshikiliwa kwa kafara ya damu. Nyota yake imeshikiliwa kwa kafara ya damu. Na ndio maana ina nguvu, hawataki kuiachia. Naita hiyo nyota, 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 naita hiyo nyota. Sikia. Wakati huyu mapepo yanasema hatumwachi huyo, nimeona watu 17 wana nyota kubwa, wana nyota kubwa kali, wana nyota kubwa ya kuolewa, wana nyota kubwa ya biashara, wana nyota kubwa ya kuinuka, lakini wamekamatwa kwenye ngazi ya kifalme. Nasema njoo, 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 njoo. Hiyo nyota naitoa huko ilikowekwa, hiyo nyota naitoa kaburini, hiyo nyota naitoa huko, nyota iliyoshikiliwa, nyota iliyoshikiliwa, nyota iliyokamatwa huko, nyota iliyokamatwa huko, naitoa huko, naitoa huko kwenye ngazi ya kifalme, ufalme wa kipepo, ufalme wa mizimu. Achia, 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 achia. Acheni nyota yake, acheni nyota yake, acheni nyota yake. Ninamwona mtu nyota yake inahamishwa. Naona nyota ya mtu inahamishwa, inapelekwa kwa mtu mwingine, inakimbizwa, inakimbizwa, na huyo mtu yuko hapa. Naona nyota yake inakimbizwa, huyo hapo. Kamata roho ya joka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, achia, achia fahari yake, achia fahari yake kubwa, achia fahari yake kubwa, achia fahari yake kubwa, achia fahari yake kubwa, achia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Naita nyota yake, naifungua, naitoa kwenye mawindo, naitoa kwenye mateka, naitoa kwenye mateka. Walioteka nyota yako, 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 waiachie. Nasema achia. Bado kuna dada mmoja hajijui kwa nini anateseka. Na huko hapa unajiuliza, hivi kwa nini unateseka? Kwa nini mimi nateseka? Na unasema mpaka lini nitateseka? Unajua kwa nini unajiuliza? Kuna mtu mkubwa amekamata nyota yako. Kuna mtu mkubwa anaitumia nyota yako. Ukijiangalia watu wanakuona umefanikiwa, lakini siri unajua wewe, siri unajua wewe. Hiyo ni roho imetumwa kwako. Watu wakuamini umefanikiwa, lakini ndani yako unajua machungu unayoyapitia. Unafunguka sasa, unafunguka sasa, unafunguka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, Miguu yake kwa jina la Yesu, achia nyayo zake kwa jina la Yesu, achia hatua zake kwa jina la Yesu, achia nyayo za miguu yake kwa jina la Yesu. Mafuta yapite kwenye hatua zake, kwenye nyayo zake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia. Bado, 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 bado. Namuona mtu, naona giza kwenye tumbo, naona giza kwenye tumbo, naona giza kwenye tumbo, naona giza kwenye tumbo, naona giza kwenye tumbo. Na hiyo giza imetumwa kwa lengo moja, kufunga uzao wako. Maana unazaa uzao unabeba hatima kubwa, unabeba uzao wa kuondoa umaskini, unazaa uzao wa kuondoa laana, unazaa uzao wa msaada. Wameamua kufanya vita na wewe. Achia, achia tumbo lake, achia tumbo lake. Wanazuia huyo mtoto wa kiume, wanazuia huyo mtoto wa kike, wanazuia uzao wa tumbo lako, wanazuia hiyo vita ya kiroho, hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita, hiyo vita. Unabadilishwa. Ulikuwa unaitwa tasa, utaitwa mama mwenye mtoto, mama aliyezaa mtoto. Oh, raba raba shaka na rabori ya masaka, katika jina la Yesu ubadilishwe. Mimba zilikuwa zinaharibika, sasa isiharibike tena, sasa isiharibike tena, sasa isiharibike tena. Uharibifu uondoke kwenye tumbo, uharibifu uondoke kwenye tumbo. Wamefunga siku zako usipate mimba, natangaza upate, natangaza upate, natangaza upate, natangaza upate. Wamefunga siku zako, wamekuelekezea kifo, wamekuelekezea magonjwa. Achia, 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 funguka, funguka, achia kizazi, achia mirija ya uzazi, achia mirija ya uzazi, mirija ya uzazi, uvimbe, uvimbe kwenye tumbo, uvimbe kwenye tumbo, uvimbe kwenye tumbo, kwenye kizazi chako, kwenye kizazi chako, achia, pokea uzima, pona hapo hospitalini, pona hapo sokoni, pona ulipo, pona ulipo, oh, pona hapo nyumbani, pona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, nyosha mikono huku mbele, sema wafunguliwe, kizazi chake afunguliwe. Sema moto, mara ya kwanza, mara ya pili fire, mara ya tatu, mara ya nne, teketea, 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 ungua mapepo, ungua, teketea, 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 mateso, teketea, nateketeza hayo matatizo yote, hayo matatizo nayateketeza, hayo matatizo yote nayateketeza kwenye mwili wako, ondoka kwenye mwili wako, ondoka kwenye mwili, ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka. Achia mikono, achia kifua, achia kifua chake, achia mikono yake. Sema wapone kwa jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema nabadilika kwa jina la Yesu. Amen. Nilikuwa nazungumzia kuhusu kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, nguvu ya kubadilika inaanza kwa mtu mwenyewe. Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 7. Hayo mateso yamekuachia. Yamekuachia.
Hautateseka tena. Leo ni siku yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Aya, muwaondoe sasa. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 na kuendelea. Neno linasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakisemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Ni wenye ukoma na wanasema, mbona tunakaa hapa mpaka tufe? Kihistoria, wenye ukoma ni watu wanaotengwa na jamii. Na hapa hao watu wenye ukoma walikuwa nje ya lango la mji. Walikuwa nje ya lango la mji. Wakati wa Israeli kulikuwa na vita, lakini pia kulikuwa na njaa. Vita na njaa. Vita na njaa. Na njia mojawapo ya kumshughulikia adui, inabidi niongeze nani? Njia mojawapo ya kumshughulikia adui, moja ni kuteka ghala zake, yaani kumfanya awe na njaa ili majeshi yake yasiwe na nguvu. Kwa Washami walikuwa na chakula na walikuwa na magari ya vita, silaha. Israeli walikuwa na jeshi lao, lakini kulikuwa na njaa. Kwa mwanajeshi hawezi kwenda vitani na njaa, atashindwa. Adui akiwa na nguvu, hana njaa, ni rahisi kujipanga. Hao wenye ukoma wakiwa nje penye lango la mji wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Wakasema, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa. Ni kama kwenye mji wenye ukoma walikuwa hawaruhusiwi. Kama ambavyo kuna kipindi niliona wale ombaomba wanatolewa kwenye miji. Umewahi ona? Nani amewahi ona wale ombaomba wakitolewa kwenye mji? Hao wenye ukoma walikuwa kwenye lango la mji, lakini wakasema tukienda mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Swali la kwanza, mbona tunakaa hapa hata tufe? Swali la pili, tukienda tukisema twende mjini, mjini mna njaa, na vile vile tutakufa humo, tutakufa mjini. Kuna jana tutakufa. Mabadiliko ya kweli yanaanza na mashauriano yako mwenyewe. Wewe unataka uwe nani? Sio watu wanataka uwe nani. Wewe unataka uwe nani? Kesho yako uweje? Wewe unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, mkulima mkubwa, mchimba madini mkubwa, ama unataka kuwa na mashirika makubwa, makampuni makubwa, mataasisi makubwa? Unataka wewe kuwa nani? Pamoja na kwamba hawa wenye ukoma wanaulizana, mbona tunakaa hapa tufe? Wakasema tukienda mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Tukikaa hapa tutafanyaje? Tutakufa vile vile. Nikakwambia we ambaye unataka kunywa sumu, nataka ufe, kufa tupate mtaji.
Ile rambirambi yako, watu wa hatima yako wanakujaga ukifa. Wanakuja, oh, wanalia. Oh, hata maadui zako watakuletea rambirambi. Watakuona mwema, ulikuwa adui tu. Sasa wataleta ile hela italiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo wewe semaga nakufa tu. Bora unisikilize hiki ninachosema, kwa sababu hapo ukikaa utakufa tu. Ukienda pale pia utakufa. Hakuna uafadhali. Ili ushinde hiyo hali, unahitaji maamuzi ya ndani yasiyo na mashaka, yasiyo na hofu, maamuzi yaliyobeba mabadiliko ya kweli, si kwamba nini kitatokea. Baba mmoja alikuwa anafanya kazi sehemu moja, akamwambia mama mmoja, hiyo mama atakuwa hapa ni, akasema ninajuta kuweka mayai kwenye chombo kimoja. Unajua maana yake? Wakati wa corona kazini akasimamishwa, kapu limeanguka na mayai pa, hana akiba. Kwa hiyo ameweka mayai kwenye kikapu kimoja. Sasa anajuta. Lakini nilipenda imani yake. Kuna nafasi ya pili. Mwambie mwenzako kuna nafasi ya pili. Wenye ukoma wakasema, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi twendeni tukaliendee jeshi la Washami. Baba mmoja alikuwa maskini sana. Ni story nilisoma. Huyo baba alikuwa maskini mno, anaishi maisha ya shida, maisha ya taabu. Sasa huyo mtu akasema kulikuwa na msitu mkubwa, na kwenye huo msitu kulikuwa na mnyama mkali, hakuna mwanadamu anaenda kule akaishi. Akasema sitaki kuishi, nataka kufa. Akaenda kwa huyo mnyama porini. Huyo mnyama akamwambia, mbona wewe umekuja huku na huku hamna mtu mwingine anakuja? Akamwambia, mimi najua hakuna anayeruhusiwa kuja huku, ila nimekuja unimeze nikufe. Napenda kufa. Napenda. Akamwambia, kwa nini ufe sasa? Kwa nini upende ufe? Akasema, mimi mwenyewe nimechoka na umaskini, sitaki kuishi maisha ya shida, taabu kila kukicha. Ule mnyama akamwambia, subiri hapa, usiondoke, nitakumaliza ukiondoka. Mnyama akaondoka, akaleta vipande vikubwa viwili vya dhahabu, akampa na akamwambia, ole wako urudi tena. Mnyama anamwambia ukirudi tena na akaenda. Kufika nyumbani akakuta malaika mtoa roho, akamwambia una masaa 12 tu ya kuishi, utakufa. Ametoka kwenye umaskini, ana dhahabu, anafika nyumbani anaambiwa utakufa baada ya masaa kadhaa. Akamwambia basi mnipe tu hata masaa 24 tu nikauze. Akaambia nenda kauze hiyo dhahabu yako uwagawie maskini wote. Akauza akawagawia maskini wote, afu yeye akarudi. Aliporudi malaika